Na mtazamaji, habari za leo na asante kwa kujiunga nasi katika taarifa hii ya habari tukikutangazia moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Wasomaji wako siku huu ni mimi Rahel Muhando na mwenzangu Zakaria.
Gabriel
Naam. Mtazamaji, na tuanze taarifa hii ya habari kutoka hapa jijini Dar es Salaam ambapo wanafunzi 382 kati ya 7805 sawa na asilimia 4.9 ya wanafunzi waliorudishwa nyumbani mwezi Mei mwaka huu wamerejeshwa katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM baada ya kukidhi vigezo vya kusoma katika chuo hicho kikuu.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema wanafunzi wengine 5923 sawa na asilimia 75.8 watahamishiwa katika vyuo vya ualimu na wengine 290 wakikosa sifa za kujiunga na vyuo hivyo. Undani wa taarifa hii anayo mwandishi wetu Elisha Elia.
Ni miezi miwili sasa imepita baada ya serikali kuwarejesha nyumbani wanafunzi 7805 waliokuwa wamedahiliwa katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kusoma stashahada maalum ya ualimu wa sayansi na hisabati. Hatimaye serikali imetoa tamko juu ya wanaostahili kuendelea na masomo na wengine wakipelekwa kwenye vyuo vya ualimu. Katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema serikali imefanya uchambuzi na kujiridhisha na sifa za wanafunzi wanaostahili kuendelea na masomo katika vyuo mbalimbali.
Wanafunzi 382 ambao ufaulu wao ni kati ya daraja la kwanza na la pili tu ndio pekee watakaorudishwa Chuo Kikuu cha Dodoma ili wakaendelee na wakamalizie masomo yao katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Hawa wanafunzi 4586 wa mwaka wa kwanza tutawahamishia katika vyuo vya walimu vya Morogoro, Butimba, Mpwapwa, Songea na Tukuyu ili waende kumalizia kuendelea na masomo yao katika vyuo hivyo vya walimu. Wanafunzi 1337 ambao walikuwa mwaka wa pili kwenye vyuo vya walimu vya Korogwe, waliokuwa katika mwaka wa pili, hawa tutawahamishia katika vyuo vya walimu vya Korogwe na Kasulu. Wanafunzi 1337 wa mwaka wa pili tutahamishia katika vyuo vya walimu vya Korogwe na Kasulu ili waende kumalizia masomo yao, na serikali itawalipia ada ili waweze kumalizia masomo yao, kwa sababu tangu mwanzo programu hii ilianzishwa kwa lengo la kuwapa hamasa ili tuweze kutatua uhaba wa walimu. Kwa hiyo hilo ni kundi la pili. Lakini kuna hawa wanafunzi 290 ambao nilieleza kwamba walikuwa wamedahiliwa kusoma stashahada ya ualimu wa elimu ya sekondari lakini hawana sifa, kwa maana ya kwamba ama hawana daraja la kwanza mpaka la tatu au hawakuwa na ufaulu katika kiwango kinachotakiwa kwenye masomo ya sayansi. Hawa tutawashauri waombe mafunzo yanayolingana na sifa zao na kwenye chuo chochote watakachoona inafaa.
Baada ya maelezo hayo, nikamuuliza Waziri Ndalichako hatua zilizochukuliwa kuhakikisha walimu waliogoma kufundisha awali na kusababisha wanafunzi kurejeshwa nyumbani hawatagoma tena.
Watakaporudi hawa wanafunzi, tutahakikisha kwanza uongozi wa chuo unakaa na kukubaliana vizuri na walimu kuhusiana na malipo ya ziada, kwa sababu hawa wanachukuliwa kama ni extra load.
Katika hatua nyingine, Waziri Ndalichako amesitisha utoaji wa fedha za mazoezi kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kwa muda hadi uhakiki unaoendelea utakapokamilika.
Pia tumeona hata majina ambayo yamewasilishwa baadhi ya vyuo, wametuletea marehemu, wametuletea wanafunzi ambao wao wenyewe kwa taarifa zao wamesema kwamba hawa wanafunzi walishaacha shule. Kwa hiyo mimi ningeomba kwa kweli tuwe na subira, kwa sababu hatuwezi kupeleka fedha mahali ambapo tayari tumeshakuwa na matatizo. Nadhani nimeshafanya press mara mbili kuhusiana na bodi ya mikopo. Mimi nisingependa yale mambo yaendelee.
Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.